Leo ni siku ya 20 tangu Abdumalik alazwe hospitali. Afya yake inazidi kustawi siku hadi siku, kwani majeraha aliyopata yameshaanza kufunga. Tangu Abdumalik alazwe hospitali, Mariam hakuwahi kuja kumuona wala hakuwahi kumpigia simu kujua hali yake. Tusimlaumu sana, pengine ubizi wa familia au utamu wa penzi jipya, kwani vyote hivyo vinaweza kusababisha. Ndugu, jamaa na marafiki wapo bega kwa bega kuhakikisha Abdumalik anapona. Nimependa sana ushirikiano wao na kujitolea kwao. Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi hii tamu ya Tone la Mwisho. Jina langu Jabir Kulungu, ukipenda niite Hambo. Follow Instagram account yangu natumia hambo_tz. Mambo vipi Abdumalik? Vipi ndugu yangu? Unaendeleaje? Aliongea Daniel, rafiki mkubwa wa Abdumalik. Mimi nipo poa ndugu yangu, nashukuru Mungu, Abdumalik alijibu, japo alionekana anazungumza kwa tabu sana. Mama ilibidi aondoke jana, hakukuaga maana ulikuwa umepumzika. Vipi sasa? Amewezaje kufika mwenyewe? Abdumalik aliuliza kwa wasiwasi mkubwa. Usiwe na wasiwasi mzee, hakuna asiyejua kuwa mama naye anaumwa, ndio maana ilibidi aondoke jana akaendelee na matibabu. Lakini nilimpigia simu Stella, hivyo alimpokea na kumsindikiza mpaka nyumbani. Du, afadhali aisee, maana bi mkubwa ndo kila kitu ndugu yangu, si unajua? Ya, naelewa mama yetu yule, lazima tumlinde. Alafu leo kuna bonge la surprise mwana. Daniel alimshtua kidogo Abdumalik. Surprise gani tena mzee? Mbona unataka kuniweka roho juu? Abdumalik aliongea huku akiwa na hamu ya kujua kuwa kipi kinaendelea. Amna mwanangu, ila jana nimeongea na Mariam. Nahisi yuko njiani anakuja na Janet. Bro, sitaweza kumuona, siwezi. Naomba akija aishie mlangoni, sitaki kumuona. Amna Abdumalik, hautakiwi kuwa hivyo. Hautakiwi kuwa na hasira. Wewe mwanaume, najua kuwa unaumia sana, lakini jikaze mzee. Kuwa na moyo wa kusamehe, futa kila kitu bro. Ni ngumu sana moyo wa Abdumalik kusahau yote, maana kovu alilokuwa nalo ni ngumu kufutika. Kama Abdumalik atacheka, ataongea, basi naamini vyote hivyo havitatoka moyoni. Uso wake tu utaonyesha tabasamu, lakini moyo wake utajawa na huzuni. Mbona sikuelewi wewe? Naona unajiandaa tu. Safari ya wapi hiyo? Musa alimuuliza Mariam, ambao kwa sasa ni mke na mume. Jamani, jamani mme wangu, si nilikwambia kuwa naenda kumuona mgonjwa hospitali? Kwani huyo mgonjwa ni nani? Musa aliuliza. Yani wewe mwanaume una maswali mengi. Ni rafiki yangu, Mariam alijibu. Okay. Kwa hiyo Janet je, yeye ametangulia au si ulisema utampitia mwende wote? Janet kanitumia SMS sasa hivi, yupo njiani anakuja.
Atafika hapa tutaenda wote. Oh, okay, sawa. Basi acha na mimi nijiandae twende wote. Mwambie Ali aoshe ile gari nyeusi, tutatumia hiyo. Sawa, alijibu Mariam. Haikuchukua muda mrefu Janet aliwasili. Safari kati yao ilianza kuelekea hospitali. Miangu macho tu, leo wamewenza wanaenda kukutana. Hofu inamjaa sana Janet. Akili na mawazo yake yanawaza vitu vingi sana. Anachokiwaza yeye ni Musa na Abdumalik. Hivi wakikutana nini kitatokea pale Abdumalik atakapotambulishwa mume mpya wa Mariam? Unahisi Abdumalik atajisikiaje? Haikuchukua muda mrefu waliwasili hospitali. Wote watatu walishuka kutoka ndani ya gari wakiongoza moja kwa moja kuelekea mapokezi. Ilikuwa kama bahati, Daniel hakuwa mbali na pale. Hey, hey, we Mariam, ha, mambo vipi, mzima eh? Daniel aliongea akionyesha tabasamu kubwa. Safi, safi Dani, mi mzima ese, muda mrefu. Ha, vipi lakini mambo mengine? Ah, safi, karibu, naona upo na wageni. Karibu. Ah, tena una bahati sana. Mgonjwa ametoka kuamka muda mso mrefu. Ya, huyu unamfahamu japo haukuwahi kukutana naye. Ah, anaitwa Janet. Oh, sawa. Kumbe ndio wewe. Nilikuwa nakusikia tu, nashukuru kukufahamu. Aliongea Daniel huku akishika mkono wa Janet. Janet alijibu kwa kutikisa kichwa tu huku akionyesha tabasamu zito. Pia huyu anaitwa Musa, ni mume wangu. Daniel alishtuka japo alijikaza kiume. Hakuamini leo shemeji kapata bwana mwingine, lakini aliwaza sana endapo Abdumalik atakapojionea kwa macho swala hili. Alijiuliza tu, ina maana na Abdumalik ataenda kutambulishwa vile vile, lakini hakuna jinsi. Ilimbidi afunike kombe mwanaharamu apite. Okay, karibu sana Mr. Musa. Nashukuru kukufahamu. Basi acha twende tukamuone mgonjwa. Hawakuchukua muda mwingi kufika chumba alicholala Abdumalik. Baada ya kukata kona ya upande wao wa kulia, waliingia chumba cha pili kutokea upande wao. Wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze. Kama macho umepewa, kwa nini usishuhudie? Kwa nini usubiri vya kuambiwa wakati vya kuona vina utamu wake? Leo uso kwa uso, macho kwa macho, Abdumalik anakutana na Mariam. Tena Mariam akiongozana na mmewe. Kibaya zaidi, ukimtazama Mariam, mkono wake wa kushoto umesheheni pete mbili, moja ikiwa nyembamba iliyoinuka kwa juu ikionyesha dhahiri ni pete ya uchumba, na nyingine ina upana kwa kiasi ikiashiria ni pete ya ndoa. Kitu ninachojiuliza, je, Abdumalik ataweza kuvumilia swala hili? Hivi Musa atakapotambulishwa kuwa ni mme halali wa Mariam, unahisi kipi kitatokea? Yote hayo sifahamu.
Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Tone la Mwisho. Mimi naitwa Jabir Kulungu ama Hambo. Follow Instagram account yangu hambo_tz ama kwa simu namba 0679 0982 16.